Bwana Yesu asifiwe. Na unaamini Mungu ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe, na kile anasema ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nguvu zake ni za ajabu na unaweza zitegemea. Bwana Yesu asifiwe. So today we want to learn more about trusting in God. Hata zaidi hiyo hali uko kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. The circumstances you are in right now sio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tukimwamini Mungu tunaweza kutenda zaidi na tunaweza kuondoka kwa hiyo hali tuko kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And so we are going to look at this person by the name of Gideon. Praise the Lord. I believe that once in a while umesikia about this person by the name Gideon. It is familiar, this story is familiar with you, but we shall go through it kidogo. Praise the Lord. Yes, so media team give us nimeongea Kizungu. Praise the Lord. And Kiswahili nitaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Waamuzi 6 kuanzia 12 mpaka 16. Judges. Yes. Judges 6 from verse 12 kuanzia 12 mpaka 16. Na tunaweza soma pamoja. Me, Lord. Gideon replied, but if the Lord is with us, why has all this happened to us? Had all his Did not the Lord bring us up out of Egypt? But now the Lord has abandoned us and given us into the hand of Midian. The Lord turned to him and said, Go in the strength you have and save Israel out of Midian's hand. Am I not sending you? Pardon me, my Lord. Gideon replied, but how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my family. The Lord answered, I will be with you, and you will strike down all the Midianites, leaving none alive. Praise the Lord. Praise the Lord once again. So, tunaintroduciwa kwa huyu kijana by the name of Gideon. And Rudi 12. And this young man, kitu wa kwanza ako na uoga. Bwana Yesu asifiwe. He's just an ordinary person, just like me and you. Bwana Yesu asifiwe. Hajajielewa bado that there is much he can do. Praise the Lord. But the angel appeared to him. Si kwa ndoto, he appeared to him live live. Bwana Yesu asifiwe. And what did he say? Did he say, the Lord is with you, mighty warrior. Bwana Yesu asifiwe. And siku ya leo nataka kuanza kuwafunza one point about identity. Praise God. Identity, identity. Praise the Lord. Mighty warrior. God called him mighty warrior. Hebu kila mtu seme, I am a mighty warrior. That was the identity of Gideon, of which hakuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaogopa. Praise the Lord. Alikuwa anajishuku. Alikuwa anaona hawezi. Bwana Yesu asifiwe. But it is not about how you feel, how you are saying. It is about who is saying. Praise the Lord. Mungu anasema nini, si vile wewe unasema. Bwana Yesu asifiwe. And for this person by the name Gideon, God is calling him a mighty warrior. Praise the Lord. Despite the limitations you may feel you have, or the insignificance, unaona hautoshi. Praise the Lord. Despite the status you feel you are in, praise the Lord. Despite the you feel you don't have influence, You are just an ordinary person. Hayuko mbali na huyu kijana. Praise God. Because he felt the same way. Praise Jesus. But God had an identity for him. Praise the Lord. Today I'm here to tell you that God has an identity for you.
Leo niko hapa kukwambia
An identity that is above your circumstances right now. Praise the Lord. Yes. So, our Gideon, the Israelites, walikuwa wametekwa, walikuwa kama ni slaves for the Midianites. Praise the Lord. Walikuwa wanajificha, yani they could not do anything for themselves because
wale Wanaisraeli wangefanya chochote,
thank you, thank you, thank you, thank you. Hawangefanya chochote kwa ajili ya wako still under slavery. Praise God.
walikuwa chini ya utumwa.
Wakipanda vyakula vyao, the time of harvesting, the Midianites wanakuja wanachukua.
Wakati wa kuvuna, wale wa Midiani walikuwa wanakuja wanachukua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's all about identity.
Na hiyo ni kuhusu jinsi ya kujitambulisha.
Ukijitambua hautaogopa tena.
Amen.
Ukijitambua hautajishuku tena. Bwana Yesu asifiwe. And God wants you today to identify yourself with Him.
Mungu anataka ujitambulishe na yeye hii siku ya leo.
Identify yourself with God. Praise Jesus.
Jitambulishe na Mungu.
Yes. So the other point is purpose. Purpose. Praise God.
Jambo lingine ni kuhusu shauku.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Tunaweza soma tena. So Gideon started giving excuses that we usually give. Gideon aliendelea kupeana vijisababu kwa nini hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Verse 14.
Mstari wa 14.
The Lord turned to him and said, Go in the strength you have and save Israel out of Midian's hand. Am I not sending you? Praise God. That was the purpose God gave him. Bwana Yesu asifiwe.
Hilo ndilo shauku alimpatia Gideoni.
Go in the strength you have. Bwana Yesu asifiwe.
Aende katika zile nguvu ako nazo
And save Israel.
ili akawakomboe Wanaisraeli.
Praise God. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine anakuja kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. The strength that you have.
Ile nguvu ambayo uko nayo,
Yes, however small it is. Bwana Yesu asifiwe.
hata iwe ni kidogo jinsi gani,
Yes, hiyo ndio Mungu anataka atumie. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue that it is not you but it is God who is working through you. Bwana Yesu asifiwe.
ni ujue ni Mungu anafanya kazi ndani yako.
Praise the Lord. Purpose, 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 purpose. Bwana Yesu asifiwe. Maybe we can jump to Judges chapter 6 verse 30. Judges chapter 6 verse 30. Unaweza soma? The people of the town demanded of Joash, "Bring out your son. He must die because he has broken down Baal's altar and cut down the Asherah pole beside it." Praise the Lord. This was just a simple purpose that God gave him.
Hii ilikuwa ni shauku ambayo Mungu alimpatia Gideoni.
Hii ilikuwa ni in preparation to the main task, which was to deliver the Israelites from the Midianites. Praise God.
Ilikuwa katika kumtayarisha kuwakomboa Wanaisraeli.
Lakini kwanza alikuwa afanye aje? Aende avunje all the Baal altars. Praise the Lord. All the Baal altars. Verse 31. If Baal really is evil, he can defend himself when someone breaks down his altar.
Someone breaks down his
Verse 32. So because Gideon broke down Baal's altar, they gave him the name Jerubbaal, That day, saying, "Let Baal contend with him."
down altar.
Praise God. Through the purpose that God gave him,
Kupitia shauku ambayo Mungu alimpatia,
jina ilibadilika.
His name changed.
He was not no longer referred to as Gideon peke yake.
Sasa hakuitwa Gideoni peke yake,
He was given another name, Jerubbaal.
Alipewa jina lingine Jerubbaal,
Yenye inamaanisha let Baal contend with him. Praise God.
which means let Baal contend with him.
Now, through all this process,
Kupitia utaratibu huu wote,
God was trying to teach Gideon
Mungu alikuwa anamfunza Gideoni
kumwamini, to trust in God.
jinsi ya kumwamini,
Because hiyo time nyingine they were believing in the Baals, hizo miungu.
Sababu wakati mwingine waliamini katika miungu,
Na sasa ikawa hizo miungu lazima zishuke ndio kukuwe na jina ya Mungu peke yake ataabudiwa huko. Praise God.
And now those altars had to come down.
Yes, praise the Lord. So trusting in God, kumwamini Mungu.
Kumwamini Mungu,
Bwana Yesu asifiwe.
Trusting in God
Kutafanya pia jina yako ibadilike. Praise God.
will make your name to be changed.
Yes, hallelujah.
Hallelujah.
We can jump to Judges chapter 7, verse 1 and 2 as we continue. Early in the morning, Jerubbaal, that is Gideon. Hata imewekwa hizo brackets. The man is no longer Gideon. Hiyo ni kama imekuwa past tense. Anaitwa Jerubbaal. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sasa ni mtu amejielewa na ni mtu ameanza kuingia kwa purpose yake. Praise God. Hallelujah. Praise Jesus. And all his men camped at the spring of Harod. The camp of Midian
was north of them
in the valley near the hill of Moreh.
The Lord said to Gideon, "You have too many men. I cannot deliver Midian into their hands,
or Israel would boast against me.
My own strength has saved me."
Bwana Yesu asifiwe. So ameshaingia kwa purpose yake, the real now purpose. Praise God. To deliver the Israelites
katika kuwakomboa Wanaisraeli
kutoka kwa Midianites. Bwana Yesu asifiwe.
from the Midianites.
And we are still on the point of trusting in God. Bwana Yesu asifiwe.
Bado tuko katika kumwamini Mungu.
Yes, the man, he had soldiers kama 9,700 soldiers on his side wa kupigana vita.
Gideoni alikuwa na wanajeshi pande yake
9,700. Bwana Yesu asifiwe.
9700.
But God told him awapunguze mpaka mia ngapi? Tatu. Because he is still teaching him that trust in me. We are not trusting in yourselves. You cannot boast that it is me.
Mungu alimwambia apunguze ili yaonyeshane ya kwamba anazidi katika kumtumainia,
So that it can be known that it is the strength of the Lord.
Ili ajue kwamba ni nguvu zake Mwenyezi Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when God gives you an identity, Bwana Yesu asifiwe, of which you have an identity in God. Praise God. You need to know it that you have an identity in God. Bwana Yesu asifiwe.
Unafaa kujua umejitambuliwa naye Mungu,
Identity which is bigger than your circumstances now.
Utambulisho ambao uko juu ya hali yako siku hii ya leo.
You have a purpose that is bigger than your circumstances right now.
Uko na shauku ambayo iko juu ya hali yako ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. And you can do greater things. Bwana Yesu asifiwe.
Na unaweza fanya mambo makuu,
Si kulingana na wewe vile uko kwa sasa,
not according to the way that you are today,
but through that way God will use you to do greater things.
lakini kupitia hali yako ya leo Mungu atakutumia kufanya mambo makuu.
Praise the Lord. So another thing is belief.
Jambo lingine ni kuamini.
Belief. Ya kwanza tumesema ni identity,
Ya kwanza ni kujitambua,
ya pili ni purpose,
ya pili shauku,
na ya tatu ni belief.
na ya tatu ni kuamini.
If at all Gideon angeweza kuamini ya kwamba anaweza vunja all the Baals,
If Gideon didn't believe that he could bring down the Baals,
angeenda kuvunja. Bwana Yesu asifiwe.
then he wouldn't have gone to bring them down.
He believed in God that akona victory. Praise the Lord.
Aliamini katika Mungu ya kwamba ako na ushindi.
He also believed that he can rescue the Israelites from the Midianites.
Tena pia aliamini Mungu ya kwamba anaweza wakomboa Wanaisraeli kutoka kwa Midiani.
Bwana Yesu asifiwe. So today,
Kwa hivyo siku ya leo,
what do you believe?
ni nini hiyo ambayo unaamini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In your family, Bwana Yesu asifiwe.
Katika familia yako
There is a purpose for you in your family. Wewe ndio utawaokoa.
kuna jambo ambalo unafaa kufanya ili waokoe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even in this church, praise the Lord.
Hata katika kanisa hili
There is a purpose for you here. Si coincidence. Bwana Yesu asifiwe.
kuna kile unafaa kufanya.
In this country,
Katika taifa hili uko na purpose yako.
you have a purpose. It is not a mistake. Bwana Yesu asifiwe, that you are not born in America, you are here.
Sio kwa makosa ya kwamba uko hapa Kenya na sio Marekani.
Praise the Lord. If you can only have an identity with yourself, praise God.
Iwapo unaweza jitambua
If you can know your purpose, praise God.
ili ukaweze kujua kile ambacho unafaa kufanya,
And if you can believe now, praise the Lord, you can do a lot.
na tena pia uamini hii leo, tena pia utafanya mambo makubwa na makuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yes, there's this another man in the Bible that I like so much. He had a purpose and alikuwa anaamini and he knew his identity in God. But his name was Paul. Bwana Yesu asifiwe.
Another person mwenye alijiamini anaitwa Paulo.
Ephesians 3 verse 20.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
What does the Bible say? Now, to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Bwana Yesu asifiwe. So he believed in God.
Aliamini katika Mungu.
Naweza pata na Kiswahili. Kiswahili inaitoa vizuri sana. Let us read it in Kiswahili. Paulo aliamini Mungu anaweza kutenda zaidi hata ya vile tunaomba leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wakati huo ulikuwa unaomba kama ulikuwa na imani hiyo maombi imejibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuisome. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Praise the Lord. Praise the Lord once again.
Bwana asifiwe.
Yani, God can do greater things, even that things that you cannot even imagine.
Mungu anaweza kufanya mambo makuu ambayo hata huwezi kuyafikiria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Greater things even than you ask.
Mambo makuu ambayo pia hautaweza kuyaomba.
Sasa tumekuwa tukiomba gari sana, tupandishe status, tuanze kuomba ndege. Praise the Lord.
Tutoke kwa gari tuingie kwa helicopter.
Because inawezekana, it is possible.
Maana inawezekana.
Nasoma hii neno nasikia there is a lot of power in God. Praise the Lord.
Kuna nguvu katika jina lake Mungu.
If only we can trust in Him.
Iwapo tu unaweza muamini Mungu,
If only we will not limit God.
usije ukajizuia,
Don't limit God.
usije ukampunguzia.
Because hata wakati unaomba, pray with confidence.
Uombe ukiwa na uhakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yani everything that you do, praise the Lord.
Kila kitu ambacho unafanya,
Ujue ya kwamba God is working through you. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anafanya kazi kupitia wewe.
And there is a lot you will accomplish in the mighty name of Jesus.
Na kuna mengi ambayo unaweza kufanya katika jina la Yesu.
Praise the Lord. Praise the Lord again.
Bwana asifiwe.
Nothing will be impossible.
Hakuna ambacho hakiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nothing will be impossible.
Hakuna ambacho hakiwezekani.
Sijui ni ugonjwa gani hiyo Mungu hawezi ponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't know, sijui ni kitu gani hiyo kubwa Mungu hawezi fanya in your life. Praise the Lord.
Katika maisha yako
God is able to do exceedingly abundantly.
Mungu anaweza fanya zaidi ya jinsi ambavyo unavyoomba.
Yaani Paul hakusema just exceedingly, aliongeza mpaka abundantly.
Anaweza fanya hata zaidi.
Praise the Lord. This is a man that he had great belief in the Lord.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na imani ndani yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Today I need someone who will stand like Paul with that same belief.
Leo kunahitajika mtu asimame kama Paulo akiwa na imani ile ile.
Hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, and through that faith,
Na kupitia imani ile
It shall be known that you trust in God.
Itajulikana ya kwamba ulimwamini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia kuomba, it shall be known that you trust in God.
Wakati unaomba itajulikana ulimwamini Mungu.
Even when you read the word of God,
Hata wakati unasoma neno,
hiyo imani yako inazidi ikijengeka. Bwana Yesu asifiwe.
imani yako itazidi.
You are never remaining the same person.
Hautasalia vile ambavyo ulivyokuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another man I like is David.
Mtu mwingine ni Daudi.
Praise the Lord. Praise the Lord. What does David say in the book of Psalms 23 verse 1? The Lord is my shepherd. I shall not lack nothing, in the mighty name of Jesus. Praise God.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Huyo ni mtu mwingine mwenye alikuwa na belief in God that because God is my shepherd, I am not going to lack anything. I am not going to lack anything.
Daudi ni mtu mwingine aliamini ya kwamba hatapungukiwa na chochote,
Praise God. Na mtu anaweza sema ni kwa ajili alikuwa king.
na sio sababu ya kwamba alikuwa ni mfalme,
It is not because he was the king.
sio sababu ya kwamba alikuwa mfalme.
No. Even hata wakati alikuwa kijana, he killed Goliath.
Hapana. Hata akiwa kijana alimuua Goliatho,
And he killed Goliath because he had great belief in God.
na alimuua Goliatho kwa sababu alikuwa na imani ndani yake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. And God anasema this person, yani this is the person after my own heart. Yani Mungu anapendezwa with such kind of belief.
Mungu anamtolea Daudi ushuhuda akisema ni mtu ambaye anatafuta moyo wake na kumpendeza.
Praise the Lord. So let us continue to worship God.
Tuendelee kumwabudu Mungu
Let us not lose heart. Let us not lose hope in God.
bila ya kupoteza imani ndani yake.
Continue with the patience. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kuwa na subra
Usivunjike moyo.
na pia usishushike moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These people, they passed through. I'm not going to tell you that there will be no challenges. Bwana Yesu asifiwe.
Sio eti hakutakuwa na changamoto,
But through resilience, we are going to stand.
lakini ukiwa na imani utakuwa wa kusimama.
We are going to stand in the mighty name of Jesus.
Utakuwa wa kusimama.
Hiyo familia yako itasimama.
Hata familia yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata taifa letu litasimama.
Amen. Even the country.
Na kanisa letu litasimama.
Even the church.
Kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ephesians 3:21 inasemaje? Ephesians 3:21 as I conclude.
Waefeso 3 mstari wa 21.
Tuweke English kidogo sasa, English. As I conclude, my time is up. To him be glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever.
To all generations forever and ever. Amen.
Amen. Mbarikiwe sana.
Amen.
Nawapenda.